Kijana hapa hivi kwenye huko biko hivi, jikaze ujue vitu viwili uvitie uviapplique maisha yako, utona changement. Nitakwambia hayo. Unapa kwenye huko, jikaze. Kitu ya kwanza, piganisha negativité isikuwe maisha yako. Kitu ya kwanza kupiganisha negativité, kuwa na tire attention na watu wanazoea ongea vitu ya mubaya, batu wenye abajiamini yake, batu wenye habana imani, mtu mwenye aminie kama yeye kuko siku atakia gusa 1 million, mtu mwingine mwaminie kama kuko siku atakia gusa 10 million. Bro, unapasha kuwa na makini sana kwa maneno ule mtu atakuwa nasema, juu vyote vyotasema vyote vyotasikie bitakingia munani mu maisha yako kama hautire attention. Unasikia ule mtu Mungu asikia tu kwa sema tu, oh, mi hivi ndio tu shiba hivi ndio kwetu shi tunakuwaka. Pita na tire attention ule, pita na jiséparer na ule. Unakutana ule mtu tena akiwa juza isi Mungu na matae, soit yeye ni mfupi, soit yeye ni mrefu kidogo, ama yeye ni mfupi, ama yeye ni mrefu kwa wewe ni mfupi. Kila saa akisema bafupi anakuwa na basema vya mbaya, na wao anakuwa nakutia pale, maana anakuwa na kudénigrer na wewe. Ule mtu unapasha kuwa mtia mbali, unasikia? Na kama ni mtu unaweza kutana mtu mwingine mwenye anazoea jisemea maneno ya mubaya, ma négativité za mbaya, ule mtia mbali. Nyingine kitu ya pili, kuwa unajikaza sana kuwa mtu wa positivité, kuwa unajikaza uzunguruke na watu yuko wa positivité. Ni wa kitu endeza kuwa kwambia, kuwa unajikaza hata musmeni, jipatie hata siku moja, uende mwele restaurant iko chic, ujifanye hata kese kako. Kama ni ile restaurant plat inakuwa kama ni 30,000. So narudia pale vile, utaona wale watu wenye utoko mtu utaona mtu anakula pesa iko sasa alere yako. Pale utarudia kitu itaingia mwakili, utajifunza sema ah, kumbe maisha, kumbe watu wote hawaishi sawa. Tuko shi wote na macho na sura zimwa na mikono, mais hatuko shi wote bamoya. Unasikia? Sa unakuwa unaelewa kupitia hilo, utakuwa jua ah, kumbe hivi ndio maisha na wao, kumbe sipashe kuwa distrait mu maisha. Unasikia? Unakuwa fanya nenda mafasi za mzuri, unaangalia hata bwana, kuna kwa hoteli mwe vya mzuri pale, kuna kwa kako ako piscine, acha nenda angalia kisi piscine na kwa ah, mimi si anawaka mu piscine. Unasikia? Uende unalipa, unaingia mule. Sasa uangalie sasa kila show kuna fa uende tu saa nyingine sima tu kwa tembea tu pale. Show uangalia kwa mwingine mwana keka pale kila siku. Unasikia pale unaingia unajifunza. Sio nda fasi kwa kunafika kile mamolo, mamolo ndio wanaita kwa Kiingereza na kwa ni mamolo, maana kwa ni ma marché, ma supermarché za mzuri sasa zile zenye watu wote wanafika kwa situ watajiri ndio wanazoea fanzia kuasha. Unaingia pale, sio tazunguruka mwe malupango tuna kisi kwa watu kuna kila magari. Biko unaingia pale na magari. Sasa unajikuta una gari, unajikuta mfamia yenu hakuna hata mweko na gari, juu mkule ni shida. Bro, akili yako itabadilika. Sio utakuwa kwa kwenye fasi watu kwa wanasema vya ma negativity, utakuwa tuko na waangalia tu kwamba unasema yeko maisha yangu hii. Unaanza kuwa unaanza kemea ile negativity. Unaona kisi baba iko unasema bro, sitakudanganya kama toka mfamilia ya kimaskini bro. Ukiangalia kisi familia yote inakuwa inaishi bro, utakuwa una regret. Sio unakuwa sikia kisi watu kwa wanaongea. Utakuwa unasema Mungu Baba nisaidie. Ndio utaanza kuwa unaanza jiomba Mungu nisaidie nisiishi maisha ya bakwetu wanaishi, nisiishi maisha ya hivi. Bro, na ingine kitu nakwambia, kama unapenda uepuke sana negativity maisha yako, upende kuwa mtu mwako positivity. Hata una kitu unaonesha ku positivity, unaona uko unajikaza sana, uko na waza, unakuwa fata meditation. Meditation kwa kuonesha kwanza example tu kidogo hivi. Unafanya mimi natafanya meditation ya soit 30 secondes ama 10 secondes. Unasikia pale unafunga, unakala pale kimya. Kisha unabakia tu, kisha jikaze unafanya vile kwa juu niko fanya video mais ujikaze ufanye hata ya 10 minutes, 20 minutes bro, tona changement itakuwa maisha yako. Hiyo mimi nakwambia for good bro. Utaanza kila siku uko na pande shelo, wapande shelo maisha yako. Watu wengine watakuona mbona mtu ashabadilika, unakuwa pole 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 pole. Na ingine kitu uko naanza kwa kila mtu unaona tuko na imere ya negativity. Kila saa kusema huwa hakuna makazi, kublâmer bazazi, kublâmer ekonomia ya nchi, kublâmer gouvernement, kublâmer watu wengine, Na kublâmer hata hewa. Oh, shimu Afrike shi tuko hivi, shimu Afrike ni hivi. Ah, hapana. Totoka wewe uko hata na mimi. Wewe wende mbali. Unasikia pale njoo ile mako ya mtu wewe wa negativité bro.
Chase away, fukuza fukuza. Unasikia, unajikaza unakuwa focus na wewe, unajikaza unakuwa deep ndani yako juu usizi kuwa le meilleure version ya wewe, unasikia ile mimi nakupatia zile fasi na ingine voyager bro, voyager. Mimi najua hautabakia vile, uvoyage utoke pale kwenye huko pale kuinchi, useme hapa ndio ni kwetu, hapa ni kwa babangu, hapa ni kwa mamangu, hapa ndio tunakomalia bro. Ile ni bulema moa na umaskini tu ndio uko unajumbia maisha. Unasikia, voyager uende mwingine vile, kama uko mwele vile changer vile, uende mwingine vile, uende mwingine town, toka mwele cité kwamo uende mwingine city, uende mwingine town, uone mema yeko kule bro. So tarudia utakuwa tu unaangalia tu wenzako huko wanasema tu, huko tu kimya, huko ajitia mbali, unaona hawa si ni effect hawa si tusukumie sumu juu kwa na yuo. Kila mtu yote boga yake anapendaka itie muwe juu apate bafuasi wa kumfanana na yeye. Sasa kama utira attention ende fanya recherche juu kisi utabadilisha maisha yako bro, utabakia vile hivi vile vile kisi unaona bale bandugu yako wanakuzunguruka ile area, unaona wale watu wanazunguruka ile quartier yenu, utabakia vile kama kila siku autoke mu zone de confort. Sema sasa kutoka mpaka kutoka mu zone de confort mpaka utoke mwele nchi yenu uende, ni kutoka tu unaanza tu changer mazingira, utaweza kuwa unarudia mais hauko tena mtu wa kuwaza saa ule. Nina kwambia kitu ya kwanza, uende kwanza mu restaurant, kisha angalie plat ya restaurant ye banakula, kisha angalie plat ya kawaida, kisha kutana vyote ni chakula moja, mais fasi ndio ziko zimoja. Ndio angalie watu huko wanafika pale, naangalie magari za watu kwa déposer pale, ndio takielewa kama mwe maisha, kama hautire attention, kama haujitoshe, kama utoke mu zone de confort bro, maisha yako itakuwa ya misère sana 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 sana.